E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mwijaku, bara Mwijaku bwana kuzungumza kuhusu Zuchu kwamba bwana kuna vitu vingi ambavyo vimefanya Zuchu aombe talaka kwa Diamond Platnumz na Zuchu hawezi kurudi tena kwa Diamond. Mwijaku anasema kwa awamu zote Zuchu amekuwa akiomba talaka, lakini mwisho wa siku anamsamehe. Lakini awamu hii Mwijaku anasema Zuchu hawezi tena kurudi kwa Diamond Platnumz. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, nadhani tumsikize Mwijaku alafu nikusogezee maoni ya watu.
Binafsi leo nimeongea na Zuchu. Nimeongea na Zuchu na moja kati ya kitu ambacho kimeniumiza ni kuona mwanaume mwenzangu anachezea upendo wa dhati kutoka kwa binti ambaye aliamua kumpenda. Kwanza niwaondoe hofu wa Tanzania. Swala la Zuchu kusamehe tulisahau. Swala la Zuchu kusamehe tulisahau. Nafikiri amefika kikomo sasa ya kusema siwezi kila siku kukusamehe kwa kosa hilo hilo. Siwezi kukusamehe kwa kosa hilo. Raya wanandoa, mkeo akikwambia kitu unamsikiliza na mume akimwambia mkewe kitu anamsikiliza. Zuchu anamsikiliza mumewe kile anachosema, lakini sasa Mwambino kumsikiliza Zuchu anachotaka mwambie. Tuanze swala la dansa. Zuchu alimwambia huyu ni dansa wangu, umeshafanya naye show, sitaki aende show ya Mbeya. Na akamwambia dansa wake, sitaki uende show ya Mbeya, mimi ndio bosi wako, nilikupa kibali, nimezuia kibali cha kwenda Mbeya. Mwanaume unazunguka nyuma, unamchukua dansa, unamsafirisha, unampeleka Mbeya, umeshamtengenezea kiburi kwa mke wako, kwa sababu yeye anaonekana na thamani kuliko wewe. Umekosea Mwambino, umekosea. Kuna vitu vingine jaribu kufanya hata stara, yani danganya, jidanganye, fanya stara. Kwa sababu kitendo ulichokifanya umemwonyesha kuwa umeshindwa kumtengenezea heshima mkeo kwa mfanyakazi wake. Hebu imagine leo akikusamehe, atamtazama vipi mfanyakazi wake? Mimi nimwambie Zuchu, Watanzania tuko na wewe. Mimi miongoni nitaamka usiku, nitaswali, nitakuombea. Uwe na moyo wa subira, uwe na moyo wa uvumilivu. Najua kipindi unachopita ni kipindi kigumu sana. Ukiingia kwenye mitandao watu wanakubulu, ukikaa hivi watu wanakubulu, unakuwa huna amani. Ila nikuhakikishie, hakuna mwanamke ambaye hajawahi kupitia njia unazopitia wewe kisha Mungu akamwacha. Wote Mungu aliwanyanyua. Wote Mungu aliwanyanyua na aliwafanya kuwa mawinguni na kuwaongezea thamani mbele za watu. Na kuhakikishia Mwambino atakuja kujuta kukosana na wewe. Atakuja kujuta yeye na Ahlul Bait na kizazi chake. Chukua kutoka kwangu hiyo. Be strong. Litapita, litaisha. Wewe sio wa kwanza wala hautokuwa wa mwisho kupitia hilo unapitia. Wanaume wapumbavu wapo na wanaume werevu tupo, tunaishi kwenye ndoa zetu. Wanaume wapumbavu wanaharibu ndoa zao kwa vitu vya pembeni vya kijinga, michepuko. Lakini mwanamke wa kweli au mwanaume wa kweli haribu ndoa yake kwa michepuko. Inshallah biidhnillah Mungu atakusimamia, utapita. Call me DC Mwijaku.
Huyu hapa anasema Mama Dangote, jua una la kujibu kesho kwa Mungu. Wewe ndio mzazi, unatakiwa kukemea zinaa, sio kufurahia zinaa. Mungu atujalie wamama wote duniani tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, tuongoze watoto wetu katika njia njema, sio kufurahia ya dunia, maana sisi ndio tutakaoulizwa kesho mbele ya Allah. Huyu akaja akasema yeye mwenyewe kaolewa mara ngapi hapo? Anasema hapo ndo tuanze kujiuliza, atamuongoza Diamond kwa lipi? Mtoto amekuwa na baba wengi. Ataelewaje akae na baba mmoja? Labda neema ya Mwenyezi Mungu tu. Huyu anasema achaneni na Diamond bwana, maana Zuchu alikuwa anamjua ya kutosha na sione surprise yoyote humo. Hebu atulie na huo kwamba hebu atulie na huo wako pamoja sahihi ataachwa. Ana maana gani? Anasema kama kawa na Zanzibar Ready, tulikuwa tunawapenda, tumenyamaza, tulieni bwana. Hapa mwishoni sijui kaandika madudu gani. Haya.
Huyu anasema kwamba kope za kike naziona mimi peke yangu ama vipi kwa Mwijaku? Huyu anasema kidogo umeongea point leo, Simba ni mbwa kama mbwa wengine. Huyu anasema du, hata mie namuunga mkono kabisa Zuchu, amefedheshwa mno. Jamani, Mungu tu amjalie. Huyu anasema kwamba alilijua hilo, sema tu alitakiwa alitaka kujifanya mbabe eti nitamtuliza Diamond. Unadhani aliambiwa mangapi mpaka akaitwa majina yote ila bado akajitongozesha? Anasema sijui alikuwa akitaka kumkomoa nani. Huyu anasema na Zuchu na jeuli, kwamba na Zuchu na ujeuri wake wote, tuseme tu ukweli, alimuheshimu sana Diamond Platnumz jamani, sio mwanamke wa mambo mengi. Huyu akaja akasema atakoma, alijiona yeye ndo mzuri kuliko kina Tanasha kina Zari, akome. Huyu akaja akasema kwamba shida hakuna tabia mpya aliyoonesha, zote alikuwa anazijua Zuchu na aliziona. Aliingia kwenye mahusiano akiwa anajua kabisa kuwa ana date na mwanaume wa aina gani. Sasa kipi kinachomshinda? Au alijua akiingia yeye ataheshimiwa? Sina hata cha kumwonea huruma, anachokipitia leo alikuwa anakijua. Huyu anasema na kibaya zaidi akafosi ndoa, binti alikurupuka sana. Huyu anasema mimi nampenda sana Zuchu ila hashahuriki. Anasema pale hakuna mume pale. Anasema subiri huyo Mwambino ambembeleze, anarudi tena. Ndoa gani we ndio upo proud nayo, mwenzio wala habari wala hana habari nayo, aoni hata wivu kwa wenzie kina Priscilla na Nandi. Yani sijui kaumbwaje yule dada, unampenda mtu kuliko maisha yako. Yakaja akasema kwamba we sasa ndio umeongea point. Historia ya Diamond Platnumz aliiona kabisa, lakini bado akampa moyo wake na alimdharau mapema sana. Huyu anasema na bwana akiulizwa kuhusu ndoa hasemi, yeye ndo shobo, kanioa bwana kanioa. Lakini bwana akiambiwa sherehe vipi, hilo swali alitaka kwamba hilo swali halitaki, utasema anapendwa au anajipendekeza. Huyu akaja akasema kwamba na bado nyodo zitamuisha, maana lina tabia kwamba maana lina tabia wasafi, kama mtu amtaki basi anamwambia amtoe kazi, sijui ni roho mbaya au nini, sijui ana maana gani. Huyu akaja akasema kwamba tulio pitia mtihani kama Wazuchu tupo wengi sana, tumemove on na kwa sasa tunaishi kwa amani. Huyu akaja akasema swagdakta, nina mwezi mmoja tokea nimemwacha yule Manyema. Anasema da, nimenawiri kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba hiyo Snapchat ya kopi inaonekana mwemba. Huyu akaja akasema Zuchu ni mwanamke aisee. Anasema ana mengi sana moyoni. Huyu anasema kuliko Wema, kuliko Tanasha, kuliko Zari, kuliko Hamisa. Yaani Zuchu ana mengi kuliko hao. Huyu anasema kwamba mwenye mengi ni Wema. Huyu anasema kavumilia mengi mno Zuchu. Oya we, toka kipindi kile mpaka sasa ingelikuwa mwanamke mwingine mengi angeongea, lakini yeye kimya. Huyu akaja akasema kwamba ila sasa Mwija, kwa nini uweke filter ya supplement hizo? Huyu akaja akasema kweli kabisa jamani, hiko siku Mungu atampa mwanaume sahihi na ataenjoy sana.